Nyinyi Waislamu hamna thamani na maimamu wenu, hamna thamani na waalimu wenu wa Qur'an, hamna thamani na watu wenu wa Qur'an. Wanaishi maisha mabaya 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 sana. Itafika pahala hawa misikiti wataiacha, itabidi washughulike na sehemu za kuwatafutia riziki. Atakuja msikitini akipata nafasi, la sivyo atamkabidhi mtu hapo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'an. Yani mtu ana thamani katika umma ni yule aliyesoma Qur'an wa 'allamahu, kisha akaifundisha. Sasa hawa watu ambao wanatufundishia watoto wetu hatuna thamani, lakini mtoto anayesoma Qur'an mwalimu hana thamani. Mtoto huyo huyo anasoma katika shule hizi za O level, primary, A level, vyuo, watoto wanalipiwa mamilioni malaki because yule mtoto anaweza kusema this is a book because I want to go somewhere. Si, akionekana mtoto anazungumza Kiingereza anaonekana kasoma. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hakika miongoni mwa alama za kuonyesha kiyama ipo karibu ni watu wa msikitini watakuwa wanasukumana muda wa sala unapofika. Kwa nini? Hawampati imamu wa kuwasalisha. Hatimaye wanakwenda kuswalishwa na mtu ambaye ameonekana kama shekhe shekhe, la sivyo anavaa joho, anavaa na kofia, anaswalisha. Akimaliza kila mmoja ana kivyake. Hapo tunapata fundisho kwamba alama hizi zipo misikiti yote. Maimamu hawana thamani, maimamu hawana nafasi, wanaishi maisha mabaya, maisha ya kimaskini sana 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 sana, maisha ya dhiki mno. Hakuna anayejua imamu wake anakula nini, hakuna anayejua imamu wake kodi yake ya nyumba, yeye na wanaye wanaishi vipi. Hakuna anayejua mwalimu wa Qur'ani anaishi vipi, kwa sababu sisi Waislamu tumewadharau hao watu.